To my channel. And also press this bell icon.
Umetuhamia hapa. Kuna clip ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwenyekiti wako wa Simba akisema Manara ni Simba sio Yanga.
Mangungu huyo. Bwana Mangungu. Amefanya sio kwa upande wangu kabisa.
Pengine hao ndo wanajuana ukweli.
Yaani kama sasa ni kesi za blandi ndo zile. Ukisikia kesi za kuuliana blandi ndo zile. Kwa sababu gani? Pale ni msibani, umenisoma? Na hata kama ni utani, ila ule utani uko serious. Simba na Yanga sisi ni watani, lakini mwenyekiti pale kapiga kwenye mshono kweli kweli. Kwa sababu gani nakwambia kapiga kwenye mshono? Mpaka sasa hivi Manara anapambana. Manara ana fight kuwaaminisha watu kwamba nishahama kule niko huku. Na Manara ametumia nguvu kubwa sana kujifikisha pale alipofika. Mzee unakuja unabomoa tena. Sasa wewe jiulize, aliyesema ni mwenyekiti wa timu. Kwa kweli leo Manara Mangungu amevunja imani ya Watanzania. Haki ya Mungu, Mangungu ameua imani.
Pengine anasema ukweli kwa sababu mwenyekiti ndo ambaye ana siri nyingi za klabu.
Sasa wewe jiulize, Manara ana kadi ya wanachama ya Yanga. Ni mwanachama aliye hai. Wallahi kusema vile mbele za watu umemvunja nguvu. Na hata wale ambao walikuwa wanamwamini tena Yanga, sidhani kama wataendelea kumwamini. Amemvunjia imani pakubwa sana, na klipu zinatembea kama mvua ile. Pale pale kile kipande. Naona watu wameniweka na Manara. Manara yule ni Simba, acheni kumweka huko. Amemharibia pakubwa sana katika misingi ya imani.
Lakini mara kadhaa mashabiki wengi wa Simba walikuwa wakisema hivyo, lakini pia mashabiki wa Yanga hapa katikati wanasema huyu ni kama mamluki, hawamuelewi yuko wapi.
Sasa watu hawakuelewi uko wapi. Alafu yani kama vile mimi, asio kusema mimi, labda kwa mfano vile Manara alivyosema vile Mangungu, tayari imani ishaisha. Wallahi sidhani kama kuna shabiki wa Yanga watamweka tena Manara kwenye vitu vya serious tena, zile serious confidential.
Kamharibia
Kamharibia pakubwa sana. Pakubwa sana. Kusema yule ni Simba.
mwenyekiti, kateleza,
Sio kateleza, ile kafanya makusudi.
kadhamiria.
Ndio maana nasemaje, kama sio kutafuta trending, amemharibia pakubwa sana. Mimi roho imeniuma kwa sababu Manara alikuwa atumia nguvu kubwa sana na alikuwa ashaanza kuaminika kwa baadhi ya watu. Na unaona kabisa hadi Manara anasema jamani, mimi na Hersi hatupigiani simu na nini. Sasa hapa si unaona blokiana kabisa.
Kabisa. Kuna watu wataamini.
Yaani kama vile tu zamani, kama vile tu zamani watu walikuwa hawawasiliani mara kwa mara. Sasa hivi ndo anabloku kabisa kwa sababu Mangungu kamharibia pakubwa sana ule mzee wangu. Manara naona video, maskini ya Mungu aliinama hadi chini, kaishiwa hadi nguvu Manara.
Alikuwepo pale kwenye mkutano.
Alikuwepo kwenye mkutano aliinama, yani video zinamuonesha ameinama Manara. Anaona aibu. Manara anaweka wapi sura yake this time? Kwa kauli ile ya Mangungu. Utamwambia nini shabiki wa Yanga? Kwa sababu shabiki wa Yanga wenyewe walikuwa na viulizo vingi na Manara. Huyu mtu vipi? Huyu mtu vipi? Haya, anakuja mwenyekiti sasa, yule ni wa kwetu. Ina maana kana Manara katumwa kwenda Yanga. Ina maana tayari Mangungu kamtenganisha baina wana Yanga na Manara. Yaani katengeneza ukuta pap. Haya, niambie Simba hayupo, yuko Yanga, alafu amemtengezea ukuta. Maana Manara anaenda kuishi maisha gani? Nitumie fursa hii kumpa pole mwenyekiti kwa kile alichokifanya, nadhani ni bahati mbaya, na pia nimpe pole Manara kwa kilichomkuta. Ndo kadhia za umaarufu, ukishakuwa mtu maarufu kadhia kama zile ukutana nazo ni kitu cha kawaida. Piga moyo konde, watakaoelewa wataelewa, wasioelewa basi ni mipango ya Mungu. Ila Mangungu kamharibia pakubwa sana leo Manara, kazingua vikubwa mno.
Kazingua.
Yaani hata kama labda ni utani, ule ni utani wa kutaniana live hivi wawili, lakini mbele ya halaiki na umeshika na kipaza na confidence ya kiasi kile, alafu hata mwishoni hukutia hata neno la kuonesha kwamba walichokifanya ni utani au ni masihara, ukaendelea na mada zingine, ina maana ulikuwa serious kukifanya.
Ni utani.
Kwa hiyo kama mambo ya brand yanaharibiwa vile na inaruhusiwa kushtakiwa, mimi
Tumalize na hili. Wananchi wamesafiri leo kuwafuata MS Alger huko Algeria. Vipi?
Itakuwa ni mechi ngumu, mechi dume, ni mechi ya mabingwa. Ile mechi Haina nafasi ya pili, nafasi ya tatu wala ya nne. Yaani kwenye kundi la Yanga ni la mabingwa watupu wa nchi. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini Yanga na wachezaji wenye experience na Yanga anajua njia za kupata matokeo Uarabuni. Nani ile SM Alger ni timu nzuri, lakini sidhani kama ana uwezo wa kumzuia Yanga. Kwa hiyo Yanga naamini atarudi na matokeo.
Kupata ushindi kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Namungo pengine kunawapa morali na kuboost morali.
Ile ilikuwa ni swala la morali na pia wachezaji wake wengi walikuwa hawapo, lakini nimeangalia kikosi kilichosafiri, Yanga iko fulu. Narudia tena kwenye kipaza chako, kumfunga Yanga aliyetimia. Amna, unajua sikiza nikwambie, mpira wa Tanzania especially Simba na Yanga this time ndo wanakuja kuutengeneza uadui, lakini before walikuwa ni watani. Na ukiangalia kauli aliyotoa Ally Kamwe ni ya utani. Ushanisoma. Alafu haikumwataki mtu 100%. Unajua unavyosema Sanda, Sanda sio mtu.
Ni kampuni lakini
Hamna kampuni inaitwa Sanda. Ile kampuni inaitwa Sunderland the only one. Sunderland. Yeye alisema bwana Sanda.
ile sanda ya hapa
Ile ni nickname yake.
nickname ya kwenye jezi.
Ile ni yule jamaa anaitwa Sanda ndo jina lake. Sio kwamba ndo jina la kampuni. Kwa hiyo Ally Kamwe mimi simuone kama Ally Kamwe anakosa. Alafu utani wa jezi kwa Simba na Yanga ni vitu vipo. Yanga kazindua jezi, tukasema amezindua kitenge. Si unakumbuka? Amezindua si kitenge, mara amezindua jezi zinahama kwenye uhalisia, mara hivi na vile vile na vile. Hivi ni vitu vya kawaida vina happen kwenye mpira wetu. Huwezi kusema kwamba kila alichokifanya Ally Kamwe ni kosa 100% kwa sababu hakumwataki mtu direct. Amesema Sanda. Haya, akisema Sanda ni ndugu yangu. Nilikuwa namsemea ndugu yangu, wewe unafanyaje? Bana, mimi na ndugu yangu anaitwa Sanda, anatengeneza jezi za timu za mtaani. Aba mimi bana, ndugu yangu ana meneja aba Msingwa FC. Anatengeneza jezi, katengeneza jezi mbaya. Viongozi wake wameshindwa kumdhibiti, ameenda kuzindulia dukani kwake. Unafanyaje? Una ushahidi? Ally Kamwe hana kesi. Shida. Mimi shamba hadi njia za kuchomoka. Sio unaona tunavyojua sheria. Anasema yule Sanda niliyemsema mimi anamiliki timu ya mtaani na timu yake inaitwa Msingwa FC. Wametengeneza jezi, lakini zile jezi ziko chini ya kiwango. Viongozi wao hawakwenda kwenye uzinduzi, ameenda kuzindulia dukani kwake, anamuonesha hadi duka. Akimpeleka kwenye duka la Max Nzengeli kuna kesi. Mimi nakupa kodi hizo mdogo. Kwa Ally Kamwe kwenye hili sakata hana kesi, shida ni huyu. Anajiamulia kujifanya Simba kama ya babake. Anaamua anachojisikia yani. Akijisikia kufanya jambo anafanya. Yaani mimi kitendo cha kujipa ugeni rasmi kiliniumiza nafsi yangu kabisa.
Kumbe na kinyongo.
Kwa nini ujipe ugeni rasmi wakati kuna kiongozi wetu yuko pale, maskini ya Mungu Mangungu?
Ha?
Hajawahi kuwa mgeni rasmi tangu amekuja Simba.
Lakini huyu msemaji wako amehangaika na nyinyi kwenye kipindi cha furaha na huzuni.
Kahangaika na nini? Ametoa shingapi ya kwake?
Si hamasa na
Kahangaika hamasa nini? Mdomo tu, hata si wenyewe tunao. Ametoa shingapi ya kwake mfukoni? Tuone kwamba ule jamaa kachangia timu shingapi katoa, atoke aseme. Kukaa kusema linakuja striker left kuliko goli ndio kuhangaika na sisi. Kukaa kusema atakuja akitua bongo mawigi ya kina dada na peperuka ndo amehangaika na nini sasa?
Anawapa hamasa.
Hamasa ya nini? Kinacholeta hamasa ya mpira ni matokeo mazuri, so watu. Mimi nachomwambia wananchi, msimsamee. Akazidi mdomo.
Wananchi na wewe umuombei msamaha huko upande wa pili.
Wasimsamee. Msamaha wa nini? Akazidi mdomo. Yaani anajifanyaga kama ile timu, yani ile timu ana uwezo wa kuamua chochote. Msemaji kazi yake ni kuisemea tu klabu. Wachezaji wanaumwa, hawa ni wazima, hawa tunasafiri, tuna mchezo siku fulani, mipaka iwepo, kila mmoja atambue mipaka yake. Unanielewa vizuri? Yaani wakianza kufukua hayo makaburi, kuna makaburi mengi sana yamefunikwa. Na wakisema waanze kusema sijui amemzalisha huyu, huyu kaua blandia huyu, hadi sisi tutapata kesi hapa.
Pengine sasa ule utani wa jadi wa Simba na Yanga naona kama sasa hivi unaenda kupoteza radha, lakini pia kuna mipaka sasa hapa inawekwa.
Yaani mpira ushaanza kuwa uadui. Nimesikia za chini chini kwamba wamegoma hata kupanda ndege moja.
Kila wengine wameanza leo safari
Wengine wameanza safari, wamegoma kwenda ndege moja. Nasikia za ndani, sina uhakika kwamba walitakiwa waondoke kwenye ndege moja waende Algeria. Imeshindikana kwa sababu gani? Ya hivi vinani visasi vyao. Lakini ukiangalia kila mmoja anafanya kile kisasi kwa maslahi yake binafsi. Mimi nakwambia haki ya Mungu wanakomoana komoana, lakini ukiangalia wanaokomolewa ni nani? Ni wasemaji. Haya, Sanda Amefanya yale sio kwa niaba ya timu, kwa niaba yake, lakini madhara imeipata nani? Timu. Sunderland anatoa zile adhabu kwa niaba yake, lakini angalia sasa bilioni 10 analipa nani sisi mtu wa Simba. Kwa hiyo wafanye vitu kwa maslahi mapana za timu. Umeelewa? Kama Sunderland umesemwa jezi ni mbaya, kaa chini ujiulize nimekwama wapi. Sio kuhangaika na watu wanaua biashara zako. Bro, ukitengeneza jezi kali hata atoke mtu na kipaza sauti anatangaza mtaani, watu wananunua. Yaani sio vile yaani atoke jamani, mbona sisi tumenunua uzi? Mbona mimi nimevaa jezi nimenunua? Wanatucheka mara ngapi hapo umefananisha sio na mifuko gani, sio nini nini. Mbona nimevaa na uzi bado umepoa? Ukitengeneza jezi nzuri, hautumii nguvu kwanza kuipromote. Watu akiona tu uzi mkali anaenda anavaa. Katika hizi jezi ambazo Ally Kamwe amezisema, nitafutie jezi ya light blue sokoni kama unaikuta. Kwa nini ya light blue imekata? Ni uzi mzuri. Unanielewa vizuri? Ukitengeneza jezi nzuri hata waseme we uzi unatembea. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwahusia wafanyabiashara kuepuka hizi za kuia brand, kuiana brand, wafanye vitu vilivyo bora, na pia wasemaji watambue mipaka yao.
Pengine TFF sasa na bodi ya ligi wana jukumu la kuwakumbusha sasa hawa wasemaji wa vilabu vyote mipaka yao ni ipi ili wasiingie kwenye adhabu kama hizi.
Sio kuwakumbusha tu, na adhabu kali zitoke. We mtu unasema timu inatumia sindano, watoe adhabu. Wewe unasemaje timu inatumia sindano? Mi kauli inaniboa. Kwa sababu gani? Hizi timu zinaenda kimataifa huko, wanaenda kufanyiwa nini huko? Yanga akifungwa ni aibu la taifa, Simba ikifungwa ni aibu. Unaenda kusema Yanga na wachezaji wanachoma masindano, unaandalia mazingira gani huko? Pogba mpaka leo picha anaimisi kwa kosa gani? Si dawa hizo hizo. Haya, ukienda kuwapima wachezaji wa Yanga ikaonekana watumii hizo dawa, unafanyaje? Una hela ya kuwalipa? Huu mdomo jamani, tuutumie kula. Ukiutumia mdomo vibaya, ipo siku utakuja kuponza watu.
Pengine ile miemko ya ushabiki wa Simba na Yanga sasa ndio ambao mnawapelekea hawa wasemaji waingie kwenye 18 kama hizi.
Mimi narudia tena, wasemaji hawafanyi kazi za klabu. Wasemaji wanafanya kazi kutafuta trending. Sana sana Ahmed Ally amekuwa anaongea vitu vingi vya hovyo. Mimi siafiki kwa kweli, ni msemaji wangu alipotutoa hata hapa alipotufikisha, mimi naona panatosha. Kwa sababu kama mambo ndo haya, mabilioni 10, bilioni 10, so masiala. Yanga akikaza hela hana yule. Ataanza kutiatia huruma. Nimemsikia na ujio wa Wasafi sauti ndogo. Ili swala. Bwana mbona umepoa? Sauti haitoki. Cheza bilioni 10. Mimi naomba niwaambie tu wananchi. Katika msiombe samahani. Wasimwombee Ally Kamwe samahani, na wewe Ahmed Ally kaza mwanangu usiombe samahani. Alafu katika ile bilioni 10 wafanye mgao. Bilioni 1 wanunue ng'ombe za supu. Sisi wazee wa supu mzee.
Wewe unakunywa supu wapi?
Wachinje pale Jangwani. Supu.
Nikajua Msimbazi.
Jangwani. Bilioni 3 wakamlipia Ally Kamwe. Zinabaki 6. Hizi 6 hii moja watugawie mashabiki. Wagawegawe. Wagawegawe tu kwa mashabiki.
Kwani wewe shabiki wa Yanga?
So wanagawa kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania. Wagawegawe tu pa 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 fresh maisha yaende. Kisugu ile katika ile bilioni 1 akichukua milioni 5 zana anaikataa. Akatai ule mgao. Midomo ya mdomo mbaya huu. Huwezi kuambia watu wanatumia sindano. Mimi nimeumia kwa kweli.